Nimesikia amepin kuma yangu. Nimesikia amepin kuma yangu kwa Telegram yake. Ambieni Mwiti mimi ni mama ya mtu. Aniheshimu kidogo. I know he is hungry for money. Money has made people mad. Lakini kwenda kupin kuma ya mtu on top of your page for a reward. Mwiti, hizi pesa una collect social media, hautazienjoy. Hautazienjoy because you are not getting them in the right way. You celebrating the arrival of a talking fridge in a recently a street girl. Yes. Read with me. Thank you for coming. Thank you for coming. You are number one in arguing and talking shit about the talking fridge ya Nyako. Na bado ijawauma. Presda lazima aishi vizuri. Read with me and co. Ambia wenzako wainunue Big G wajinyonge. Haituhusu. Nilisikia juzi vile mko na machungu ati talking fridge. Talking fridge. Talking fridge. Talking fridge. Talking fridge. We are celebrating talking fridge. Direct, direct from homelessness. You guys, I want to finish the kitchen. So I want to prepare. The fridge is coming tomorrow at exactly saa saba in the afternoon. Yeah, so I want to do the finish up of the area that is not yet done. The area that is not yet done ni pale. Yes. This is the area that is not yet done. And the fridge. Jessie May, Dankeschön. The fridge is coming here on this space, so I must remove everything and I must finish the sink area. That is the unfinished business that I have today. This area. So that tomorrow when the fridge comes, wenye wivu watanunua bolgam wajinyonge pole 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 pole. Na tunafanya mchango ya fridge on Friday kwa Cindy. Ya fridge ilichukuliwa kwa deni na lazima ilipwe. Sawa, yeah. TikTok has already paid a quarter. TikTok Kenya has already paid for a quarter of the fridge. €800 has already been paid cash. Hiyo kwa pesa ya taslimu ya Kikenya ni 120,000. That is quarter of the fridge. And the remaining, we must do the mshago at Cindy's place on Friday. Tumalize. Your talking fridge is arriving tomorrow. And as you can see, I've been working on this kitchen on my own. The only unfinished part is here, which I'm gonna do now. If you want to stay around and watch how I finish it, you can stay around. But the rest have done it with my bare hands as yule mwanamke anajiamini. We did this together. You remember? We did everything, everything together with TikTok. Yeah, that is one part of the kitchen. And the next part here, we also did together. I don't know, it's too long. You cannot see it all together. Ni refu sana, you see? Yeah, hiyo part ndio imebaki, but we worked on this. We worked on this thing online. All of us, yes. Clap for yourself if you were around when we were doing it, so that kesho fridge ikikuja musiseme Nyako is lying, she didn't do these things on camera. And I'm doing these things to motivate people. Kuna watu wanaishi kwa nyumba kabati ya jikoni yani ilivunjika kitambo. Hiyo kabati huwa imekaa tu hivi inangoja ni nani atanitengeneza.
Nani atanitengeneza? Chukua hiyo kabati ujitengeneze. Women, sio lazima ushindange na fundi. Fundi, sink imezibika. Fundi, me I do things on my own, guys. Hata nini izibike, navaanga gloves na ninaenda kazi. It's also a way to save your money. But then again, it is also my hobby to fix things. It has to be your hobby. But it must not be your hobby. You can unaweza jifunza kufanya mambo kama hayo. Sio lazima uite fundi. Sawa. So, to show you that I want to get to work, let me show you. I'm going to remove everything here. Don't worry about it. I'm excited because at long last, I can finish one part of my house. The next part I'm gonna move to, if you like, let me show you. Sitting room, I already did the sitting room. I have a hiyo tu nitawaonyesha nikimaliza. The next part I'm gonna move to is my bedroom. This is the work I did today. I made the curtains. Not yet finished because it's going to be a double curtain. Yeah. And then we are going to build makeup area together. Let me show you how I'm preparing for the makeup area. Makeup area, we are going to start with this one. Makeup area inaenda kukua mambo beard. Mambo beard. We are going to fix makeup area with lights. Yeah? I'm just telling you to prepare for a shock of your life. Juu mtasema Nyako didn't do this on her own. And then we are gonna fix this also, a round mirror on our makeup table. This room is going to be the most amazing room in my whole house. Wachaneni na jikoni. Jikoni tu ni fridge itakuwa inawaongelesha. But the most amazing room will be my bedroom, because I'm going to make sure that it is going to be on point. Yeah? Please don't break. And then I have there an LG television, which I'm planning to remove. Na plan kutoa hii TV. I see where I will fix it. I just want to use this space well, yenye nikimaliza, I'll be like, wow. And then nikimaliza, I enter my children's bedroom. And you guys, you know me, I love beautiful things. Beautiful. And my kitchen this time, I'm so glad that hamtakuwa mnanitusi. Jikoni kama Sikanyi, thank you. Jikoni kama njoo yangu. Jikoni kama njoo yangu. Alafu pia, I'm going to work. I'm employed. I have a nini? I have iluongo nang'o ile karatasi ya end month. Eh? I have, inaitwaje ile karatasi ya end month? Inaonyesha umelipa how much tax to the government. Loan Abrechnung. Pay, yeah, I have a pay slip on my name and I'm paying my rent on my own, and my rent is not less than $1,200. Yeah. My rent is not less than $1,200. Yeah. So you know that I'm a very serious woman this time. Yani nimejiamini. So mimi ninaomba mnimalizie hiyo 40% is still hard for me because ndio nimeingia job juzi. So mkinijazia 40% of what is remaining, see I will, nitawaheshimu na tutafurahi, and then we will go back to content. Do you want to see me dressed on point? With my earrings, with my necklace, with my tumbo cuts, with my nonsense? Or what do you want? Mnataka matusi? Hiyo matusi simechosha. Kuma mamako, tumechoka na kuma mamako. Na tunaomba wenye wana lead kwa matusi, tafuteni matusi zingine jamani. Mumechosha kuma za mama zetu. Yes. Tunaona mna nidhamu. Tunaomba mutafute matusi nyingine. Hiyo ya kuma ya wamama imechoka hapa online. Yeah, women, tuheshimuini, and there are things we cannot control.
Najua matusi is part of entertainment, but huwa inafika mahali sasa you have to ignore and say, "No, no, no, I'm not going to listen to that. It is getting too much and it is getting boring." Ama am I lying? Tengeneza YouTube. Niko na YouTube. Niko na YouTube. Yeah, we are going to come back and then, this time I'm, guys, by winter, I can say by winter we will be done with this house. By winter, because I want to put a sliding door here. This door, I want to put a sliding door here, a glass sliding door, because I think in winter when this door is open like this, itaniletea baridi mingi. So I will put there a glass sliding door after I finish doing everything. Anyway, guys, so let me wacheni let me put these mirrors away. So at least nimewaibia vile my dressing table is going to look like. It is going to have round mirrors. Eh? Mnakumbuka ile nyumba nilihama? Nilikuwa tu na mirrors za kawaida, but this time I've decided to be classic. I want to be a little bit on top of the game. Si ati kila kila. Alexa, mach das Bildschirm aus. Alexa, Bildschirm aus. Dankeschön. Haya. Nyako, aneni. An be aneni. Yeah, so this time it's gonna be tricky because the house is too big. That is the problem I'm having. Nyako, be encouraged. Thank you. So, kwa wale watu wanataka kuhudhuria vile nataka kutengeneza this area, hii area tu, I'm going to remove the sink. The sink, I bought it at €500 in IKEA 5 years ago. The sink is a restaurant. This is a restaurant sink. I love classy things. I love very expensive things. Kwa wale wanateta fridge, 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 pigeni nduru mfe. There are 3% of Kenyan TikTokers that will see me through that Nyako is doing fine. Sawa, wewe kama hauna wafuasi wanaweza kukununulia hata ka television ya 1 million shillings. It's not my problem. Set your standard. Set your standard and do you. Sink yangu ni €500. Pesa taslimu ya Kenya 70 or 80,000 Kenya shillings. The sink alone. We are talking about the sink alone. Hatujaweka tap. Kwa wale wanatatizwa na bei ya friji, come slowly. And tomorrow at least we will start eating fresh food. Imagine eating salami yenye imekaa 3 days bila kuona fridge. This is health hazard, yawa. This is health hazard. And of late nimekuwa nikihara because I'm eating ginene food imekaa nje sana. Eh? Look, angalia. Chipo imekaa nje for the last since Friday. Hmm? Hii nikikula si nitahara. Si mwache tu ninunuliwe fridge yao. Hmm? Cindy ani support. Cindy baby. Hmm? Cindy baby is going to support with 150,000 Kenya shillings. That is €1,000 clean from Cindy baby. Hmm? Angalieni chipo ya Madam Presda. Hisi nikikula si nitahara. Eh? Because of lack of fridge. Eh? Hii sasa inaenda kwa takataka. If I eat this nita nini? Nitahara. So I have to throw this, guys. Na mkue tu nini? Mkue wapole. Leo msichambe fridge sana. Fridge inaweza kuwa mgonjwa kwa barabara ama mwenye anaileta anaweza pata accident. Please. Leo msichambe fridge sana. Eh? Nilipata read with me mwalimu mzima, a whole lecturer in the University of Nonsense in America. Eh?
Amekalia fridge na wenzake wako na akili makamasi kama yeye. Ati hey, hey, ati fridge. Umesikia? Ati it is costing 500,000. Yani another man's meat is another man's poison. Alafu anakuja hapa na dancing na money gun za 5 euro. Money gun is 5 euro kuibuy. Na TikTok takes 70% of it, which means mimi nitabaki na 100 ya Kenya. When Read With Me apige hapa somersault na 10 money guns, mi nitaenda nyumbani na 2 euro. Cannot even buy what? A packet of milk in Germany. Germany, a packet of milk is 2 euro. Maziwa imeenda shule. I don't just drink milk. I'm not focusing. I'm not happy at Read With Me. Mimi sikujua huyu mwanamke ako na akili makamasi hivi. Ati ananiekea kikao ya fridge. I was very disappointed. I've always respected her. A whole lecturer. Ati ana discuss the ginene fridge. Are you for real? And she's discussing with some people living in dingy areas of Nairobi, paying a rent of $100. Really? Mimi sitaki kuharibu, wacha ninyamaze. Cause nikianza kucharaza hapa hamtanichangia fridge. I will regret. Let me keep quiet. Lakini imagine mtu analipa $100 rent ati anani discuss. Me Atieno. Where are your priorities? Mtu analipa $100 rent anani discuss ati I'm buying a half a million fridge. Inamuuma. Ah! Najua inauma. Si mlikuwa mmenizoea kwa shelter. Mkiniambia wapi jikoni? Tuonyeshe jikoni. Jikoni iko wapi? Tuonyeshe jikoni. Jikoni iko wapi? Toka hapo kwa kona. Jikoni iko wapi? Jikoni iko wapi? Sijui niite robot anipanguzie jikoni. Ama tukabuy keki. We go and buy some cake. We go and bring some cake so that we can... Ngojeni ninunue ile robot ya kuongea, ile unafinya, unaiambia enda kwa bedroom na upanguze chini ya bedroom. Ngojeni ninunue hiyo. Hamta breathe hapa. Sasa fridge tu ndio inawashitua, frija frija. Frija frija. Ati be humble. Saa ngapi? Mkinitusi nikiwa shelter nilikuwa very humble. Sasa tena nikuwe humble in my kitchen. Nikuwe humble because you are paying my rent. Eh? Are you paying my rent? Nikuwe humble. Ati let us see the fridge. Hujasikia fridge inafika kesho ama inaanguka kutoka mbinguni. And by the way, this time I'm living in the forest. I live in the forest. Eh? Sina majirani. Niwaonyeshe. I live in the forest. Siku hizi sina majirani, naishi upper class area. Niwaonyeshe ndio mu Google nijikute. Nyinyi mjue tu ninaishi kwa forest. Hainihusu. So guys, I want to build the kitchen. Are you ready? Fridge inafika saa ngapi? Hiyo ni swali mimi nafaa kujibu. Can we go to work, guys? Wale watu wanataka ku experience vile I'm doing the last part of last touches of the kitchen, and then imebaki place ya kupika na oven, and the kitchen is done. Yeah, after the fridge tutakata place ya kuweka Place ya kupika. I don't know how to call it. And then the oven, hizo zitakuja baadaye, sina pesa. Ndio kwa maana ninawaambia mninunulie fridge. Read with me loves you Nyako. Ndiye niweke makao ya fridge. Huyo ni mtu ananipenda. Nikome. People who give mimi si ati wacheni nigeuke Cindy. Si ati utanilisha hapa uniongelele vibaya. Ukunie kwa mlango yangu. Kana hiyo manigani yako staki. Yeah. Hello? Kutukalia majina because you think we are desperate. That culture will stop. Our magifters, mtu akisha gift mtu ati sasa mtu anaitiwa mkutano ati I sent you, I sent you. Mimi mtanieka na hizo ujinga. Hiyo pesa pelekea mtu anahitaji, not me. You will not patronize me and talk shit about me juu unanipatia money gun. Alafu anaenda kusema ati mimi nilipeana tu money gun. Nani alikuomba? Read with me. Nani alikuomba money gun? Chukua hizo money gun zako upatie watu wako na njaa, watu wanalipa $100 rent. Don't joke with me. Me, I go to work in the morning. Nonsense. Juu umegift Nyako money gun. Sasa hii mtu amekupatia ati umenipe money gun because I smile. Money gun ni €2. 2 bob. Pelekea watu wanaishi Dandora hizo money gun zako. Abro yanyi, I've respected you for so long. Ine midong. Poka chamba iga, abro chamba i tugo koda. Like I care. Na leo mniweke meeting the whole night. Juu fridge inafika kesho. Nyaka gik moko manating'o karech ka age Facebook nilose wiya. Oyudo platform manyalo kwaye donut onyiew go sukari. Abro yanyo guogi ka. Awano kubutugo koda. I don't even know why people discuss me. People I have no business with.
Hallo!
Hi, Na, how are you? Ah.
Hast du vergessen?
How do you say it? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mikael.
Happy birthday!
How old are you now? You are 13.
Yes!
But you will decline. You will not be tall.
I will be.
No, I don't think so.
You will see.
Mikael is 13 today, guys. I even forgot. I'm growing old though. Und wie war Schule? How was school?
So wie immer.
Wie immer.
Ja.
I'm happy that you made it to school. Because you... I want to make this kitchen fertig. Morgen wir bekommen Kühlschrank.
Cool, endlich.
Endlich.
Wow, das sieht sehr nice.
Yeah. Tomorrow we get Kühlschrank.
Das sieht besser aus.
Yeah, guys. Thank you. Thank you for the wishes. Thank you. This time I'm not celebrating my kids on TikTok because hizo matusi huwa mnatukana watoto wangu, afadhali hiyo pesa ikae. Watu wako na machungu na watoto wa watu, nao ndio watu sahihi wanakalisha mkundu the whole night on Kenyan TikTok wakitafuta fare ya kuenda Kenya. Double standard yenye mko nayo kwa hii app. When Nyako was eating, hey, hey, she's manipulating. Sahi watu wanakula hawa manipulate. Sahi watu wanakula, they are not manipulating. Afo. Takataka.
Niwaweke music. Niwaweke music. Tupige story. Story gani? Story gani? Guys, I want to do this work. I want to finish hii mambo ya sink. I have to remove everything. I have to, English is difficult. I must trennen. Wegmachen, schneiden und dann wieder zurückmachen. So, msinipige picha. Kila mwanamke ako na matako ya black, msinilete. Watu wengine wataenda kuanika matako yangu. Ationa vile matako yake ni black. Hebu go and look at your matako first kabla uweke yangu. Ambieni Mwiti, nimesikia amepin kuma yangu. Nimesikia amepin kuma yangu kwa Telegram yake. Ambieni Mwiti mimi ni mama ya mtu. Aniheshimu kidogo. I know he is hungry for money. Money has made people mad. Lakini kwenda kupin kuma ya mtu on top of your page for a reward. Mwiti, hizi pesa una collect social media, hautazienjoy. Hautazienjoy because you are not getting them in the right way. You don't do that. Nasikia amepin kuma yangu kwa Telegram yake. Hiyo ndio good morning ya watu huko. Wacha hata asilaniwe. We ngoja tu. Just wait. Asilaniwe. Guys, ni nani amepin kuma yangu kwa nini? Kwa Telegram? It is very sad. It cannot stop me. It will never stop me, guys. Wanaandika nini hapo comment section? Comment section wanaandika nini hapo? Mikael? Miki?
Come, I want to send you to my auto. You go and bring me something. So,
Sicher.
In mein Auto, guck mal, vorne ist so eine weiße Ding. I want to use to
Warum holst du nicht selber?
Because I'm working here.
Ich muss immer holen, obwohl. Und du hast mir auch nichts zu Geburtstag gegeben.
Take the Schlüssel da vorne bitte.
Ja, du hast mir nichts zu Geburtstag gegeben. Gar nichts.
I wanted to take you out to eat. Here. I'll take you in the evening when I finish.
Ich habe keine Lust auf Essen.
Guck mal, vorne, Der Sitz vorne.
Ja.
Maulana, Mama Maulana, Pimbi. Maulana. Hizo jina mnaandika hapo sitazitaja. Mumeenda kuvaa sudo. Nitaje majina ndio mwanze kunitukana. Kuna group ingine inanitamani hapa. There is a group of TikTokers that they believe they share the same agenda and their biggest problem is Nyako. And they are targeting me like yesterday. Hamunipati nyo. Tafuteni fame kwingine. I am very much aware that I am being looked for. Ili nitukanwe, nidhalalishwe, mama yangu aletwe TikTok, familia yangu nihangishwe kama pegs. This time I'm not giving anybody that chance. Kila mtu nini achukue jembe akalime. There is a group of people looking for me here. Hamunipati nyo. Not today, not tomorrow. I promise you. Kila mtu ang'ang'ane na hali yake. Yes, I have learned the game on this platform. Alafu wanaenda kuvaa masudo, wanakuja hapa kuandika majina. Ati nitaje jina. Ati alinitaja. Mi nijikute. Ninagi una watu useless, watu ma idlers wa TikTok, nijikute. Round hii mtanifuata sana. Hamnipati nyo. Ndio mtumiwe lions on my behalf. Nijikute. Ana tieno. Hey. I used to do that thing when I was stupid. Sahi niko chonjo. Hamniwezi. Hamnikuti. You guys, I want to remove this thing. Thank you very much, baby boy. I love you. I love you very, very much. You love me too?
Ja.
Yes. Hiyo mitindo. Hiyo mitindo. Ah, hiyo mimi niko rada yenu guys. I am not stupid. Hebu ni na msiniangalie matako. Unajua kuna wale watani angalia matako. Matako njoo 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 njoo. Niwaweke music gani guys? Which music? Na read with me. Enda ukiedaga, usiwahi rudi tena kwa live yangu. I don't need you. I don't need fake people in my life. Wewe ndio ulikuwa umebaki hiyo rende ya watu wa America wa kujifanya wananipenda. And in the middle of the night ni jina yangu. Enda kabisa, usiwahi rudi tena. Ndi mwalimu, mwalimu makachieta. Go and impress those who need those your money guns. Kama Rozo ndiye alituma 10 million. Wewe na hizo money gun wewe. Nitakucharaza.
Nimcharaze ama nimsamehe? Mtu na manigana zake. Wewe unaweza kujipima na mfalme? Sisi tulipelekwa mpaka Dubai na tukalala kwa room ya €6,000 a night. Eh? No dhi landa ni nahero ni mana maniga. Nikech manigana ne machamoga. Iwinjo niyuda kariyo kech e TikTok. Abiro yanyi. Leo muende muniweke vibanda, munitukane like I care. Kwa nini kitu haijifungui, guys? I don't want it to move. Mumesikia South Africans are being ferried to America. Out of Africa. Wawache kuteseka Afrika. Mzungu amechomeka na jua mpaka anaitwa Muafrika. Ati Afrikaans. Eh? Mumeona Africans are being deported back to Africa and Donald Trump is taking Africans back to their country. I find it good. Mzungu anafaa kuishi kwa winter. Mzungu mgani anaishingi kwa jua from January to December? Na vile jua ya Afrika ni kali. I am for it. Trump akuja achukue wazungu wote awasafirishe Amerika. Hao watu wameteseka sana. Ati unapatana na mzungu anaishi kwa street. By the way, it is very good. They should be exchanged. Africans taken back to Nigeria, Ghana, eh? And Trump should take all the white people. And the world will be a peaceful place. Mnaonaje hiyo mada ya Trump is very intelligent. I am supporting. Wazungu wote warudishwe na marefugees wenye wanatoka Kenya wanaenda Amerika kuchukua refugee warudishwe, exchange. Africans and ginene refugees, black refugees warudishwe Afrika. Kila kitu na bahali yake. I am for it. France ngane ni France. Trump aongeze gia. Refugees all TikTok ka. In fact, nonego bed nagone Trump simu. Obi oting' refugees ma mopeko dhodgi e TikTok ka oduok Africa. Waol. White people should be taken back to their country. Ama mnaonaje? Mnaonaje? Nitatukanwa. Refugees warudishwe makwao. Africans waende America. Ama mnaonaje hiyo story, guys? Are you supporting? Oh, danke schön. Are you supporting? Mi naona ni idea poa, guys. Wazungu wanakufa na jua huku South Africa wakiteseka. Why don't Trump exchange them for these ginene criminals that in the name of refugees abroad or in, I mean, America? Yeah. I think Trump is doing a very good thing. Wakileta 1000 Africans, anarudisha 1000 refugees. Hivyo in every African country. Eh? Kama Kenya turudishiwe watu 5,000, alafu anachukua 5,000 Africans wanawa replace hivyo. Because Trump white wants white America and I'm supporting that. Hata mimi Wajerumani wakiamua kunirudisha kwetu nitarudi. Sio lazima tuishi majuu. It's not a must. Ama mnaonaje?
Mnaonaje? Ambieni read with me fridge inakuja kesho. Grown up women discussing fridge. Shame on you. Fridge ya mwanamke mwenzenu. Shame on you. Wacheni wivu. Nonsense. Mbona nafungua hii kitu hata nikiulizwa? Hebu musi focus on my nyash. Wakenya wako na tabia mbaya. Wanapenda uchi za watu wengine. Ni kama mtu akuzaliwa na uchi yake. A fellow woman like you anaanika uchi yako online. Juu yeye ana kuma. Kuma yake ni kiwete. Hiyo yako ndio kuma. Mshindwe. Wivu we. Scheiße. Hiyo ni maji yote. Nani ananipigia simu sahi? Nani ananipigia simu sahi? Nyinyi watu. Haoni kama niko job. I'm working. Maji inamwagika guys. Na ni maji chafu. Guy, the water is pouring.
Yes, Nyako fundi tosha.
Shit! Shit man! Guy!
Hebu chunga hiyo maji isiende kwa floor.
Ati?
Chunga hiyo maji inamwagika isiende kwa floor mama.
Imeenda kwa floor tayari.
Na floor si ni mbao.
Floor si mbao. Synthetic. Landlord anaweza kukuwekea mbao. Vile mbao nitoe. Ni synthetic. Nani ananipigia? Ni wewe Charlotte?
Alafu vaa ile, alafu ebu vaa ile trouser yako ya jana.
Mnaniona matako?
Kuna vile Ya, kuna vile wamezoom hiyo matako. Unajua huwezi
Watu wanapiga matako yangu picha.
Ya, huwezi control simu na unafanya kazi, unaona?
Sawa. So nikavae longi.
Ya, vaa longi ile kama ile ulivaa jana yenye iko nyepesi unaweza
Mano to long mane koro ya wachalot.
Minyalo move ma flexible nikech ma bende nitiere kaka kiketo simu to gi zoom mana ma gine ni kanyo ni to giseketo simu.
Alafu upate jobless Kenyans maia tien. Aleo.
Yeah. To tij Atieno be ing'e ni mitiyoga tij Atieno.
Maie, hizi vitu kwa nini hazitoki? Ich muss alles wegmachen. Haitoki.